Alright. Asante sana. Na ikiwa ni kwenye mwanzo wa sinema ndugu brother mpenzi mtazamaji, tunakuja kumpata hapa barishka basi yani mkubwa zaidi vazi kwa jina Wuma. Wuma mwenyewe ndiye huyu, na alikuja akapata hapa barishka basi kwa hichi kijiji zaidi kwa huu mtaa, watu wengi sana wameweza kuuawa. Walele yaye wakaanza kuuliza hapa barishka basi, kwani ni nini kimefanyika? Ni nani ameweza kuvamia watu? Mwanzo inaonekana hapa watu wameuawa, hapa watu wameuawa, walele yai, hapa watu wameuawa. Na akaona hapa barishka basi kuna katoto na ambako basi kanalia kisa na maana hapa barishka basi mamake ameweza kuuawa. Punde si punde kuka kuingilia kikosi cha kimagaidi. Wuma akawanza walele yaye. Wuma ni protector zaidi kwa hii kingdom basi na ambayo inajulikana kama vile Church Kingdom. Walele yaye Wuma kukabidhiana sasa na kile kikosi cha kimagaidi. Hapa kuna kobora kaona kama mtoto, kwa hivyo akakinga kale kamtoi na mtoi mwenye ameua mamake amevalia mavazi kama yake Wuma. Kwa hivyo mtoi alimdunga Wuma kisu cha kifua na akatoroka. Yeye ameokoa kuokoa maisha ya mtoto, yani ameruka kuokoa maisha ya mtoto, lakini mtoto amempiga kisu mwanzo mwenye na babasi anaangamiza watu hapa. Mtazamaji, amevalia mavazi kama yake Wuma na mwenyewe ndiye huyo
老子胆，敢在我车迟国都造次！
Uma hapa bwana basi ni moja kati ya maprotector zaidi mabodyguard kwa hii kingdom ya Church Kingdom. Lakini mtazamaji, kuna mtu na basi anaangamiza watu, ikabakia kuwa ni kitanzi. The Mystical Treasure ndilo title kamili basi la horror cinema. The Mystical Treasure hapa basi ndio title kamili ya horror cinema. Wa ala na kisha tume sasa, mtazamaji, tukuja kuona venye na ambavyo mambo imepotea, tuone venye na ambavyo ilikuwaga kabla ifike hapa basi Wuma kuweza kupigana na kile kikosi cha kimagaidi.
你是来买
Tunakuja kumpata jamaa na aliyestani ni kamili basi kwenye horror cinema, jitu kwa jina la ukipenda zaidi jina lake la horror cinema ni Jizena. Jizen mwenyewe ndiye huyo. Jizena alikuja kwa brothel akapata kajamaa fulani Kamonio. Oh yeah, Monio ndiye huyu. Jitagwa Kamonio. Kamonio kenyewe kakwara zinyo hizi. Na jamaa wetu akadai anataka mdozi. Wewe, hapa napa kuna mtu ametolewa bio. Ha? Amekula mali ya wenyewe na amekataa kulipa. Kwa hivyo akatolewa bio bio. Kisha punde si punde zamani si mdozi kamili. Mdozi kamili wa hichi kikosi akakuingoria shasha. Zaidi mdozi kamili wa hii brothel ni restaurant na bao bado iko mpaka na brothel. Wolele yai. Manze na babasa inajulikana kama vile Kiukui. Jina lake la horror cinema mtazamaji basi ni Kiukui mwenyewe ndiye huyo. Kiukui ndiye boss hapa. Na unaona kuna mgeni kwa jina Jizena.
非要人
Sasa alikuja kaulizwa, "Hey, mgeni, kwani uko na pesa mingi ati unataka uko na pesa mingi namna gani ati unataka basi mdozi akuje? Badala uchukue basi mamanzi wangu wa kazi, wewe unataka mimi mwenyewe."
在下秋葵，
Kabwa mimi naitwa Kiukui. Mimi nikiwa kama Kiukui, mimi ndiye mdozi hapa. Akaabua kuna mtu fulani alikuwa anafanya kazi hapa kwa hii hoteli. Akadai kuna watu wengi sana wanafanya kazi kwa hii hoteli na ambao ni wanono. Sasa itabidi utuambie ni nani exactly namba basi unatafuta. We, ni nini? Amekufa. Ati amekufa. We. Uko na ujinga mwingi.
昨天还跟
Wewe, hakuna mambo na utoto. Ludan amekufa. Ludan amekufa. Akadai Ludan mwenyewe anakuwaga hapa basi waiter hapa. Akaambiwa Ludan alikufa. Uko namuuliza, una suspect ni kuuawa aliuawa? Akaambiwa sikiza, Ludan alikufa. Kumbe mtazamaji, huyu manze kabla ya kuja hapa basi huku mtaani alikuwa amechomoka basi kwa kingdom na basi inajulikana kama vile Cotton Kingdom. Na upande wa Cotton Kingdom watu huwaga wanaota kitu kinafanyika ama wanaona yani wanaota kitu chenye kiliweza kufanyika. Sasa akaanza kuota venye na ambavyo Ludana aliweza kukufa. Mwanzo kweli wa maneno ni kwa mtazamaji, Ludana alikufa. Ludana walikuwa wanatega samaki, wakakamata samaki moja, lakini ile samaki ilikuwa inawaka red. Unaona? Ile samaki ilikuwa inawaka red.
Huyu mwenye amevalia mavazi nyeusi, yani nyeupe, ndiye hapa barishika basi Rudana. Lakini kidogo hivi Kabadi mwenye walikuwa na Rudana akaona kuna jade. Kuna jade kitu hapa barishika basi sabri medallion na ambapo hapa barishika basi iko ndani ya mdomo wa ile samaki. Kwa hivyo akachukua ile jade na akaamua kujiwekea. Lakini Rudan akaona, we Kabuda, ni nini unaficha? Hakuna, ati hakuna. Hakuna, na nimeona kuna kitu na ambacho unaficha. Kumbe hapa barishika basi akawa possessed. Akawa possessed hapa barishika basi ukipenda zaidi basi na ile jade. Kuwa possessed na ile jade. Kuwa possessed basi na ile jade. Hapa barishika basi Rudana. Rudana akaanza hapa barishika basi kubishana na kale kabuda. Wakabishana na kabuda, akapepeta kabuda, akamuua. Unaona? Akamtandika kabuda akamuua. Sasa manza alichomoka bia bia akamwambia wewe wewe, goja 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 goja.
我跟鲁丹着了魔，
Nimeota. Nimeota.
做梦有什么？
Rudana amerogwa. Ati amerogwa, amerogwa na nani? Rudana amerogwa. Tafadhali nenda ukamsaidia bradhangu.
于天
Rudana ni bradhangu. Akamwambia hapa basi mimi mwenyewe nimechomoka upande wa Khotan Kingdom na kama nimetoka ili yani nimetoka upande wa Khotan Kingdom. Sisi waga tunaota kitu kinafanyika. Rudan ni bradhangu na naomba usaidizi.
从小我身上
Venye tumekuja kumuulizia Rudan, tafadhali naomba usaidizi manzi. Tujue pahali na ambapo ndugu yangu alipo. Akaamua okay. Ili nijue pahali na ambapo brother yako alipo, lazima nikuoshe. Ati unioshe. Unioshe ndio ujue pahali mtu fulani alipo. Akamwambia ndio hiyo. Lazima nikuoshe ili nijue pahali na ambapo ndugu yako alipo. Sasa manzi akamuuliza, sasa unawezaje ukaniosha? We, hebu habari hii burugwa itoke. We, kanyaga nje. Kai, hamutaki nione uone nini? Anataka kuona mtu mzima akioshwa, we toka uende. Haya. Akaweza kuchomoka hapa barishika basi Kamunio. Kamunio akaweza kufahamishwa aweze kuchomoka. Kisha maze akafahamishwa, ili mimi niweze kujua pahali na ambapo ndugu yako alipo, itabidi basi uweze kuingia kwa haya maji, kisha hatimaye mimi nifanye vitu zangu, nione kama hapa basi nitajua pahali na ambapo ndugu yako alipo. Mwanzo ni kufahamisha tu kinagaubaga mtazamaji, huyu manzi yani ama ukipenda zaidi hapa basi jamaa wetu anaelewa technique na babasi inajulikana kama vile Bayman Mashorata. Na Bayman Mashorata anaweza akakomanda hapa basi magic, kisha magic ikuja ifanye hapa basi jamaa wetu aone mambo na ambayo iliweza kufanyika na iliweza kufanyika kivipi, na aone mpaka mwenye namba basi aliweza kuifanya ako wapi. Ala, inaitwa Bayman Mashorata. Kwa hivyo akaweza hapa basi kuita magic art, akaweza kuita magic art na ambapo basi ni combination hapa basi ya Bayman na Mashorata. Kisha hatimaye akaweza kuita hapa basi ukipenda zaidi, akaweza kuitisha nguvu na akaanza kuona venye na ambavyo mambo ilivyo. Ndipo aliweza kuona Ludana ameshakuwa possessed na ile mystical treasure. Ile mystical treasure imeweza kumposesa hapa basi Ludana. Wewe kuja usaidie. Sasa Kamunio alikuja kumsaidia jamaa wetu. Mwanzo pia jamaa wetu alikuwa amenyogwa, na unaona akitumia zile nguvu huwa anatapika damu. Akitumia zile nguvu za magic huwaga anatapika damu. Mwanzo unasikia magic doesn't come for free. Magic huwaga haikuja hapa barishika basi bure. Kwa hivyo anavunja damu jamaa wetu akitumia basi zile teknika, na ndipo uliweza kujua pahali na ambapo Rudana lipo. Wa! Naye Rudana ameweza kuwa possessed hapa barishika basi na the mystical treasure. Ile mystical treasure imeweza kumposesa. Lakini mtazamaji, kumbe kuna kikosi kingine na ambacho kimeishi kutafuta hapa barishika basi ile mystical treasure. Kuna kikosi kingine na ambacho basi kinaongozwa basi na jamaa kwa jina Berosi. Berosi aliweza hapa basi kufahamishwa kwamba na kwa basi ile mystical treasure imeweza kuonekana, na kwa hivyo basi akadai anataka kwenda kuiwinda bali popote na ambapo ilipo, lazima hapa basi ataenda kuiwinda. Hawa na wao ni kukurukakara kuweza kumtafuta hapa basi Ludana, kuweza kumtafuta Ludana kidogo hivi wakamwona Ludana, oe Kamunio, akamwambia ndiye huyu hapa basi Ludana, sasa ni kumkamata Ludana, naye kuona anafuata Ramusa, twende tukiendaga. Lakini kini jamaa wetu wako na farasi, kwa hivyo hapa basi wao ni kukurukakara. Kisha wakachukua minyororo wakaamua kumkamata hapa basi Ludana. Cheki, wakachukua minyororo kisha hatimaye wakaamua kumkamata Ludana.
Wakaamua kumkamata Rudana walala yaye. Lakini mtazamaji, unasikia Rudana amekuwa possessed hapa barishika basi na the mystical treasure. Amekuwa possessed na the mystical treasure. Kwa hivyo alikata minyororo washalala, akakata minyororo design kama hiyo yule hapa barishika basi Rudana, na kisha tima basi akaepa. Kaka na ihenya atia, kwani kakona bio namna gani wewe? Rrrr, kakona bio mbaya mbovu we, kakona mbio ai design nyingine basi tofauti zaidi. Lakini kuendelea kuhepa, mtazamaji, unasikia kuna kikosi kingine na ambacho kinatafuta hapa basi ile mystical treasure. Unaona? Kuna kikosi kingine na ambacho kinatafuta hapa basi ile mystical treasure. Kwa hivyo kilimkamata Rudan na kikamuua na yani kikaweza kuchomoka hapa basi na ile mystical treasure. Sikiza. Kuna kikosi kingine. Kikosi na ambacho kilikuwa kinaongozwa basi, yani kinaongozwa na jamaa fulani basi kwa jina la Bersi. Sasa Bersi amekuja na magaidi wake na wakachukua ile mystical treasure. Wololo yaye.
蹊跷，
Wakaweza kuchomoka basi na ile mystical treasure. Kwa hivyo
齐家，
jamaa wetu akaweza kutumia hapa basi magic. Akatengeneza mwewe na magic. Akatuma message kwake Wuma ili Wuma aweze kufahamishwa the mystical treasure iko mikononi mwa watu wabaya. Na unaona jamaa wetu kila wakati mtazamaji, na ambapo anatumia magic huwaga anatapika damu
刚给你家大人治治咳嗽。
这臭虫能给我大人治病？
哼，要治好你大人的病啊，还得靠白门五甲。
蒙谁呢？白文武侠是武术，那又不是医术。
在这白门五甲中啊，形、势、盾皆为体术，
kila wakati mtazamaji. Basi akitapika damu huwaga hapa barashika basi yani kila wakati akitumia magic huwaga anatapika damu jamaa wetu hapa bishi Jizena.
身体危害。
Alright. Hatimaye basi akaletwa kwake Dr. Joel. Dr. Joel akaweza kumpatia hapa barashika basi tiba za kienyeji na jamaa wetu akafahamishwa sasa wewe uko fiti. Na akamuuliza sana Dr. Joel, mbona uko na vipepeo mingi design kama hii? Mbona umefuga basi vipepeo mingi zaidi hapa barishika basi kwa territory zako?
白门五
Akadai mimi ni mtu na ambaye anajua mambo. Mimi ni mtu na ambaye anakuwaga ameficha hapa barishika basi maneno. Unaona? Mimi ni mtu na ambaye anakuwaga basi anaelewa mambo venye na ambavyo ilivyo. Na kwa hivyo hapa barishika basi ndio kisa na maana niko na vitu kama hizi zote.
会人
La.
十二暗军才会完整的白门五甲之术。
Na akadai kwamba nakwete hapa barishika basi yeye alikuwaga kwa kikosi cha wana 12 guards. Unaona?
甲
Yeye mwenyewe alikuwa basi kwa kikosi cha wana 12 guards na akaweza kutrainiwa the Beime na Mashorata.
别乱说话。
Sasa hiyo ni nini? We. Hii kitu nasikia ati inaitwa 12 Shadow Guards. Ni nini? Ni ki hebu nielezee kwa marefu na mapana. Akaambiwa wewe hata ukielezewa ama upikiwe hauwezi ukaelewa. Wewe hata ukielezewa ama upikiwe ni kitu na ambacho hauwezi ukaelewa bozo. Sio kitu ya kuelewa na watu wa rika yako. Unaona? Hichi sio kitu cha kuelewa na watu wa rika yako.
于
Chenye unahitaji kufanya ni kukaa ukijua kwamba na kweti sio mambo mingi na basi unaweza ukaelewa.
又有区
Ala, sio mambo mingi na basi unaweza ukaelewa zaidi ikifika hapa basi ni kwa hizo story. Wa ala, kwa hivyo ikabakia kwamba na kweti basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, huyu basi Daktari Joel akaweza kuwapatia tiba za kienyeji na akawafahamisha sasa mambo yenu iko shwari kabisa, mambo yenu iko fiti kabisa, nyinyi mnaweza mkajipatia shughuli. Mwanzo stori zenu basi nimeweza kushughulikia.
成为加入十二暗军的本。
Na vile vile akaweza kuwafunza kuhusiana hapa bila shaka basi na nini, akaweza kuwafunza mbinu za kuweza kuepukana na sumu tofauti tofauti, akawapatia dawa na akamfahamisha juu ya hivyo, kuna dawa na ambayo unaweza ukakunywa ikuongeze nguvu mingi sana. Kuna dawa na ambayo basi unaweza ukatumia ikuongeze nguvu nyingi zaidi, kiwango kwamba na hata inaweza ikakuangamiza.
该如何报答大？
Sasa huyu naye hapa bila shaka basi alikuja kumwambia, yani alikuja kumwambia jamaa wetu shukrani. Mwanzo aliweza kumpata Rudan.
记忆全无。
我留在此地无他用。
Rudan hata hakuwa amekufa, hapana. Chenye kilifanyika aliweza kupoteza memory. Sasa kwenda kuchomoka. Wewe, wacha kunishika. Mimi niko sawa. Ati mtu anasema ati ako sawa. We, mimi wanaume wenye naonaga hapa ni wanaume na ambao wananitamanigi sana. Sasa wewe na wewe unakataa kunitamani, unafikiria ni nani anakubembeleza? Eh? Unafikiria ni nani anakubembeleza?
嫁个盖世英雄，到头来却还是个孬种。行，你想喝酒，那我们就喝酒。
Haya, Manza akamwambia wacha tukunywe kakitu. Mimi na wewe wacha tukunywe kakitu. Utaona namna gani? Ai, kwani unafikiria ati sasa juu unanitishia ati iko na sumu ati nitawacha? Hai, kama baya. Kama baya baya, wacha ikuwe baya, iko nini? Akakunywa. Wakati na ambapo hapa basi wao wanaendelea basi kujibamba, huku nako mtaani kulikuwaga na nini? Kulikuwaga basi na michezo ya opera. Wololo yaye. Kuna pahali watu wamekuja kutumbuizwa. Wewe, watu wamekuja kutumbuizwa ardhi hizo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Asante sana. Wewe, au maridadi. Pozi kibisha. Watu wamekuja kutumbuizwa area zenyewe hizi. Ala, wewe, ashalala. Ai, wewe. Alikuwa amedhania ni kichwa cha mtu kimekatwa. Ah, we, mko na ujinga sana. Mmefanya nitamani kuona kichwa cha mtu kikiwa kimekatwa. Nataka kuona kichwa cha mtu kikiwa kimekatwa. Oh, unataka kuona kichwa cha mtu kikiwa kimekatwa? Wacha tukate chako. Ndio uone kichwa cha mtu kikiwa kimekatwa. Katwa kichwa. Walala yaye. Wow, kauna kamodo. Kichwa cha mtu manzi. Kichwa cha mtu nani? Kisha kaanza hapa basi basi kuwapepeta kama hiyo. Mwanzo huyu ni gaidi basi kwa jina Virus. Huyu ni gaidi jangili kwa jina la Virus. Sasa alianza kuwatandika stara kama hiyo. Wakati na ambapo alikuwa anawatandika hapa napo akawa anapita hapa basi basi ukipenda zaidi yule Wuma. Wuma ni wa kuchomoka kwa wana 12 Shadow Guards. Wana 12 Shadow Guards. Yeye ni wa kikosi cha wana 12 Shadow Guards. Kwa hivyo wakati aliweza kupata hapa basi basi kuna wauaji, hapa ndipo na ambapo aliamua kuja kuwasaidia, yani kuweza kuwasaidia watu na ambao wanauawa. Hapa ndipo na ambapo mtazamaji tuliweza kuanza picha letu na nikakufahamisha, nitakuonyesha ni nini na ambacho kiliweza kufanyika. Wolele yaye. Kakufahamisha, nitakuonyesha ni nini na ambacho basi kiliweza kufanyika. Sasa hapa ndipo na ambapo alikuingilia Wuma na akaamua kukabidhiana na wale magaidi. Cheki. Akaamua kukabidhiana na kile kikosi cha magaidi. Zaidi magaidi ambao basi wanaongozwa na jitu kwa jina la Virus. Virus. Akaona hapa kuna kamtoi. Kamtoi na ambako hapa basi basi kanahuzunika, mwanzo mamake ameuawa. Kisha right on time magaidi wakachomoka. Wakati magaidi waliweza kuchomoka, yeye na yeye hakuwabebereza, hapana. Akawaekelea vita venye na ambavyo basi inafaa. Akawatengeneza vita venye na ambavyo basi inafaa. We wale la yaye. Akaona kuna kobora kama kwa kale kamtoi. Lakini kamtoi juu kaliona mwenye aliua mamake alikuwa na mavazi kama yake hapa basi basi huyu Wuma kakadhania pia huyu anataka kumuua. Kwa hivyo akadungwa kisu cha kifua. Uyeyai. Akadungwa kisu cha kifua kisha muuaji akachomoka. Muuaji mwenyewe ndiye huyo. Huko akaulizwa, wewe ni nani unakuja kuleta fujo hapo upande wa Church Kingdom? Ni wewe ni nani unakuja kuleta fujo hapo upande wa Church Kingdom? Nataka ujitabue. Nataka uweze kujitambulisha mara moja. I am from the 12 Shadow Guards. I am from the 12 Shadow Guards. Na sisi hatutakagi upuzi. Sasa ikabakia kuwa ni kitanzi baina hapa barashika basi yake huyu Wuma na yule gaidi. Unaona? Ikabakia kuwa ni kitanzi baina yake huyu gaidi na yule hapa barashika basi Wuma. Lakini Wuma alistuka kuona sura ya yule gaidi.
老娘呢？
Wakati hayo yote mtazamaji alikuwa yanafanyika, naye jamaa wetu walikuwa hapa barashika basi na yule maze basi kwa jina la Kiukui. Kiukui anamwambia fanya hivi, wacha mimi mwenyewe hapa barashika basi nikupatie 2 coins. 2 copper coins. Unioe.
Nitakupatia tu copper coins ukubali hapa barishika basi unioe. Sasa jamaa wetu akashindwa gai. Kwani siku hizi kupata bwana ni gumu namna gani? Yaani unaniambia unilipe nikuoe? Mimi nataka nikulipe ni ukubali nikuoe. Juu sasa mimi nikiamua kukuoa wewe na wewe hautaki kunioa. He, unataka kunioa ama unataka nikuoe? Hapana, mimi nikiamua kukuoa wewe na wewe hutaki kunioa. Sasa mimi nashangaa ni kwa nini hutaki kunioa. Akaambiwa sikiza, wachana na hiyo maneno. Acha kwenda. Mimi nakugoja ukuje unioe. Sasa Kamonio akaambiwa fanya hivi, wewe kaa hapa uweze kumlinda hapa basi huyu manzi. Wewe kaa hapa umlinde. Guy, mimi ni mlinde. Akaambiwa ndio, kaa hapa. Huh? Nikae hapa nimlinde. Wewe wacha kushida hapa ukipiga mdomo. Wewe kaa hapo umlinde huyu manzi. Mimi wacha basi niende nikaone pahali na ambapo kuna fujo. Wakati jamaa wetu aliweza kufika, ni kweli akapata hapa kulikuwaga na fujo. Unaona? Akapata ni kweli ara zenyewe hizi kulikuwaga na fujo, na akaweza kumpata hapa barishika basi huyu Wuma. Wakati aliweza kumpata Wuma, kamuuliza Wuma, ni nini kimefanyika? Akaambiwa fanya hivi, chomoka na uweze kuelekea hapa barishika basi upande pahali na ambapo master alipo, umfahamishe chenye kimefanyika area zenyewe hizi.
鸦雀，
Mwenye ameua watu ni Barsi. Mwenye ameangamiza watu ni Barsi. Barsi yeye mwenyewe vile vile alikuwa kwa kikosi cha wana 12 Shadow Guards.
有些吃人。
Alikuwa kwa kikosi cha wana 12 Shadow Guards. Lakini sasa ameshageuka akawa msaliti. Akashikana hapa basi na vikosi zingine za kimagaidi, magaidi kama hawa na babasi wako na nguvu za kiuchawi. Ulala yai, unaona mtu anatengeneza hapa basi majambo kama hizo. Why? Kutumia mikono zake. Sasa hapa kukachomoka kitanzi. Jamaa wetu anaelezewa shasha. Ati kwamba na kweti wakati Master Wuma alikuja akapata mwenye namba basi anaangamiza watu hapa basi ni hili jitu basi kwa General Virus. Walipigana vita deadly zaidi. Na akaweza kuona ile Jade the Mystical Treasure. Wolele yai. Akaweza kuona ile the Mystical Treasure.
暗君主唤醒为阳，
Akaambiwa tafadhali
找你师
nenda ukamtafuta master
父儿子
na umwambie Barsi
能敌，
amekuwa hatari. Mwanzo ako hapa barishika basi na ile the Mystical Treasure. Ako na the Mystical Treasure. The Mystical Treasure ako nayo. Mimi Wuma, wacha niume pampa. Wolele yai.
狗血杀龙，我让自然跑，站住！
Mkubwa General Wuma amekufa. Kwanza wewe ndio umemuua. Ikasemekana jamaa wetu akamatwe. Jamaa wetu akatoroka bio bio. Mnataka kusema ati ni mimi nimeangamiza hapa barishika basi General Wuma namna gani nyinyi? Mnataka kusema ni mimi nimemwangamiza General Wuma kitu gani nyinyi? Wacheni upuzi. Sasa naye Kamonio kuchomoka upande wa nje akaona hapa kuna manzi. Hai. Halo halo, niaje niaje mrembo. Wewe nitakuua vibaya sana ukiendelea kuniongelesha hivyo. Kamonio enyewe akaona hapa ni kubaya. We, akaona hapo ni kubaya. Sasa kumbe naye yule Dr. Joel, hui, Dr. Joel anakaaga kujificha. Mwanzo aweze kataka hapa basi mambo iweze kufanyika.
到处都在。
We, inaonekana hawa watu wako kila pahali. Kwa hivyo fanya hivi, kunywa hii dawa. Kunywa hii dawa. Hii dawa itakusaidia. Na mtazamaji, tumeona magaidi wako manyumbani kwake hapa barishika basi yule manzi wetu Kiukui. Unaona? Wako manyumbani kwake yule manzi hapa barishika basi kwa jina Kiukui. Na kwa hivyo chenye na ambacho kiliweza kufanyika ni eti kwamba na kweti magaidi waliweza kumteka nyara Kiukui. Unaona? Waliweza kumteka nyara Kiukui.
确实有提到神宝，我一直
Huku nako jamaa wetu alikuja kumuuliza Dr. Joel.
当真确有
Hii kitu na ambayo nasikia inaitwa hapa barishika basi the Mystical Treasure.
如此打过
Kwani ina exist? Kama wabi hata mimi sijui. Hata mimi sijui na sielewi. Lakini niko na vitabu. Tunaweza tukasoma kutoka kwa vitabu.
画的图案呢？
Huh?
你说的那块神宝，它能给人，
The Mystical Treasure inajulikana kama vile Yin.
但人心
Inaaminika iko na nguvu mingi zaidi,
变成魔。
nguvu na ambazo zikianguka hapa barishika basi mikononi mwa mtu mbaya zinaweza zikatumika vibaya na zinaweza zikasababisha vifo za watu wengi sana. Unaona, ni nguvu na ambazo zikitumika vibaya manzi zinaweza zikasababisha vifo mingi zaidi za watu.
将军，让你们是
Kwa hivyo ile kitu na basi nataka ujue ni kwamba na kweti itabidi uweze kumstop huyu gaidi.
还是
是极为
Sasa jamaa wetu akadai master ako underground temple. Kuna temple mtazamaji, na babasi inakuwa imetengenezwa hapa basi chini ya sakafu. Ripoti zikafika, Kiukui ametekwa nyara. Kiukui ametekwa nyara. Kwa nini wamemteka nyara Kiukui? Leo sasa unaniuliza nikufanya nini? Akamwambia Dr. Joel, nataka ile dawa na ambayo uko nayo deadly zaidi. Nataka ile dawa na ambayo basi inakuwa nguvu, iko na nguvu zaidi. Mwanzo, I will fight to the death. Akaambia hiyo dawa ni mzuri, itakusaidia kuangamiza watu wako, na juu ya hivyo itakuua wewe mwenyewe.
命
Unaona? Hiyo dawa ukikunywa utaweza kuangamiza wale watu na basi unataka kuangamiza, lakini ujue pia na wewe utaua, yani utakufa juu ya ile dawa. Basha. Unaweza ukaangamiza watu wengi sana ukiwa umekunywa ile dawa, lakini ujue huwaga inamalizia mtu uchungu, na ukimaliziwa uchungu uende kwa vita utakatwa bila kujua kwamba na kwetu unakatwa mwanzo hauhisi uchungu. Wa toka we Aisha walala yaye washalala cheki manino we nikitanza sasa hapa barishka basi area zenye wezi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, area zenye wezi manze nakwambia nikitanzi we Aisha walala yaye kitanzi, hujawahi ona area zenye hizi, yeah.
不为所动。
Sasa alikuja akamchukua hapa barishka basi manzi
果真是你，
yule gaidi basi kwa jina Bairosi,
是真的。
akamwambia nataka kuamsha pepo ama nataka kutoa nguvu na ambazo ziko ndani ya hii burungo. Wakati full moon, wakati kutakuwa na full moon, nitakutoa kafara, nitakuteketeza, kisha niweze kutoa nguvu zenye ziko kwa hii mystical treasure.
你的
一定
Unaona? Kisha niweze kutoa nguvu na ambazo basi ziko ndani ya hii mystical treasure. Lakini naye jamaa wetu ndiye huyo na kuingilia shashadana kuingilia sasa hapa barashika basi akiwa ametokwa na wazimu. Mwanzo amekunywa dawa na hii dawa inamwezesha kuwa hapa barashika basi na extraordinary mahinya. Inamwezesha manze kuwa na extraordinary mahinya. Cheki umanino. Walale yaye. Jamaa wetu kufika hapa akapata hapa kuna magaidi wengi zaidi. I right on time. Kamonio, asante sana. Kamonio alikuingilia. Mtajua nimekuja. Mtajua kumekujwa. Wewe, mbona ulichelewa? Sasa wewe unaniuliza ati mbona nilichelewa na venye ulikuwa unatoka bio? Huh? Unaweza ukaniuliza mbona nilichelewa na venye wewe mwenyewe ulitoka bio. Basha. Kukabidhiana sasa hapa barishka basi ukipenda zaidi basi na wale magaidi. Kukabidhiana na wale magaidi wake ukipenda zaidi yule gaidi basi kwa jina la Byracy. Byracy wakati wa zamani alikuwaga mwana 12 Shadow Guards. Alikuwaga mwana 12 Shadow Shards. Lakini akageuka. Kugeuka sasa akawa gaidi, gaidi namba basi ako na wafuasi wake.
也好安心上路了。
Lakini punde si punde jamaa wetu na wamekuja wakiwa wamechoka juu ya wale magaidi na ambao wametadika. Manze na kuambia wamekuingilia hapa barishika basi area zenye hizi wakiwa wamechoka vibaya zaidi. Wa! Kijana wetu Jizena alikuingilia sasa hapa barishika basi area zenye hizi. Wewe Ukateka nyara manzi wangu. Sasa juu ametekwa nyara unataka wewe.
Wachana na hawa wapigane, mimi na wewe ukavawe. Kamoniu akaita manze, akaita manze, haya kaya guthuka, pigwa moja wekwa kando. Hey, kaya guthii uguo gathuke we, kwani kataenda hivi katandike mzee? Eh? Kwani haka kamanze kataenda hivi kanitandike ama namna gani? Kijana wetu hapa barishika basi, kijana wetu Jizena na yule gaidi sasa kwa jina Birosi, na gaidi kwa jina Birosi ni kitonzi area zenye hizi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kata minyororo zenye zimemfunga mazi wetu, lakini gaidi naye akavalia hapa barishika basi ile jeda, akavalia ile jeda, kisha akaanza kutumia nguvu za ile jeda, wala yaye anatumia nguvu za ile hapa barishika basi the mystical treasure, yuwatumia nguvu mtazamaji za ile mystical treasure, wala la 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 la. Ai, kijana wetu akacheka akaona hapana. Akaona hapana. Manze atauawa. Kwenda kumaliza manze. Alikuingilia na kisha tume hapa baada basi akampiga risasi uye. Kamonio akapiga gaidi risasi. Kisha akaamua kuchomoka. Akawaambia wewe wasee chomokeni niweke backup. Pigo uswadi. Alisukumiwa uswadi. Oh yeye Kamonio. Kamonio alisukumiwa uswadi kisha gaidi kaamua kufuata, lakini Kamonio alikataa na mguu. Hakuna pahali na ambapo unaenda. Hakuna pahali na ambapo unaenda. Hiyo nimekataa abadan kataa. Hiyo ni kitu na babasi nimekataa abadan kataa. Katwa. Lakini alibuy time akina jamaa wetu akapata nafasi ya kuhepa. Unaona? Alibuy time kisha timu hapa basi akina kijana wetu basi wakapata nafasi ya kuweza kuhepa. Mwanzo enyewe hawa magaidi hata na wao wamekuja muno muno. Hata hawa na wao magaidi manzo wamekuja sana sana. Sasa jamaa wetu aliweza kubebwa hapa basi na yule manze kwa jina Kiukoi. Unaona? Aliweza kubebwa hapa basi na yule manze basi kwa jina Kiukoi. Oh yeyai. Sasa manze anashindwa, badala wewe uko unanishughulikia mimi ndiye nakushughulikia. Ah. Ai, si nyinyi mlisema ati what a man can do, a woman can do better. Ndio tulisema hivyo, lakini sio vitu zingine kama hizi. Sasa kuna vitu zingine. Si mlisema everything that a man can do, women can do better. Kwa nini ikuwe sasa hapa basi mumeanza kulalamika? Kwa nini ikuwe kwamba na kweti this time round mumeanza kulalamika? Ala, kwa nini muanze kulalamika this time round? Asante sana. Walaleyai washalala.
小时候做
Na kisha timu hapa basi yenyewe manzi akadai kwamba na kweti yeye alikuwa anatamani ati one day one time kuweza kuchomoka hilo akuje amuoe. Unaona? Ati kuweza kuchomoka hilo kisha hapa basi yule hilo aweze kumuoa. Hicho ni kitu na ambacho huyu manzi anadai kwamba na kweti alikuwaga anatamani yeye angetaka kuolewa na hilo. Leo kila dema anakuwaga na yule mwanaume na ambaye anaweza akataka amuoe. For example, Jerry Kiamukawa najua kinaweza taka sana kuolewa na mtu kama John T. Kinaweza sana kutaka kuolewa na mtu kama John T, John T wa Ndenderu. Oi. Nafanya kanatashana kama spaghetti. John T wa Ndenderu venye natashana kama spaghetti, alafu aoe mtu kama Jerry Kiamukawa. Oi, ya John T wa Ndenderu watato ata Oi. Torokomea huko ndani ya pote. Haya, sawa sawa. Haya, hawa na wao ni wakati na ambapo hapa basi uye farasi nao hapa basi, yani jamaa wetu wameshindwa kujishikilia. Kijana wetu ameshindwa kujishikilia kwa lile farasi na wajichunge. Mwanzo bado magaidi wanakuengoria. Walele yai. Bado magaidi wanawafuata, kwa hivyo itabidi basi waweze kujichunga tena zaidi. As far as basi wako na ile hapa basi mystical treasure. Itabidi wajichunge. Sasa kumbe naye manzi alitembea sana. Ai. Akalemewa. Manzi alitembea sana akalemewa. Naye jamaa wetu akakagua kagua area zenyewe hizi. Kwa nini anakagua area zenyewe hizi? Kisa na maana anataka kuingia kwa temple. Temple na babasi inakuwaga underground. Sikiza hapo mtazamaji, kunayo temple. Temple na babasi inakuwaga underground, na huko ndiko na ambako master alipo. Huko ndiko na ambapo basi master alipo. Na jamaa wetu amekuja kumletea master information kumfahamisha kwamba na kwa Birosi. Birosi ameshageuka na akawa msaliti. Amegeuka wana 12.
Shadow Guards. Na ujichunge. Ujichunge manake hapa barashika basi ndio hawa majangili wake hapa barashika basi ukipenda zaidi yule nani? Yule Barasi. Jamaa wetu anajua kufungua huu mlango, lazima uweze kufungua na damu. Lazima uweze kufungua na damu. Ni mlango na babasi ni wa magic. We, ni mlango mtazamaji na babasi unakuwa umefungwa na magic. Na kwa hivyo wakaweza hapa bishi kujiseti, kisha hatimaye wakafungua ule mlango. Asante sana. Wakaweza kufungua ule mlango. Cheki maneno ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha Foster wakajiseti upande wa chini, kukajizimba star kama hivi na kuka kani kama hakujawahi funguliwa. Kisha naye jamaa wetu ni wakati anajipata sasa kwa ile temple. Temple na babasi iko underground. Ni temple mtazamaji, na babasi iko underground. Sikiza, ni temple na ambayo iko underground. Ina maana ni temple na babasi limeweza kujengwa chini ya ardhi. Oh, kijana wetu hapa barishika basi ukipenda zaidi Jizena. Jizena. Ehe. Akakagua maneno. Akatazama tazama. Akaona hapa kuna mpaka moto wa green. Abana machizo. Kuna moto wa green. Asante sana. Kuna moto wa green. Kisha akakuja akampata hapa barishika basi master. Master na yeye ako kwa meditation. Why? Ni wakati ana meditate. Na ukijaribu kumwamsha kabla wakati wake wa kumeditate uweze kuisha, anaweza akakufa. Sikiza, ukimwamsha kabla wakati wake wa kuweza kumeditate uweze kuisha, anaweza akadedi. Sasa master aliamuka akamuuliza jamaa wetu, ni kwa nini uniamshe kabla sijamaliza kumeditate? Ukijuaga vizuri hicho ni kitu na ambacho basi kinaweza kikanikost maisha yangu mimi mwenyewe.
你先把我唤醒，
General Wuma ako wapi?
这可能会要了师傅的命的。
Unajua kuniamsha kabla hapa basi nimalize inaweza ikaniua. Akaambiwa General Wuma amekufa. What? Nani amemuua? Barsi. Barsi? Ngoja kidogo. Ni kunidanganya unanidanganya ama ni nini? Barsi amekufa. Ai, lazima ni confirm. Akaanza kutumia zile nguvu za magic. Cheki. Akaanza kutumia hapa basi zile nguvu za magic. Mwanzo anataka kuwa na uhakika ati kwamba na basi General Wuma ameuawa basi na Virus. Mwanzo anashindwa. Itakuwaje basi Virus ageuke watu kisha hatimaye aanze kuua watu wake? Aisha, itakuwaje? Itakuwaje? Wolele yai. Itakuwaje kwamba na kwete hapa barashika basi wewe mwenyewe hapa barashika basi unafanya maneno zako kivyako. Itakuwaje unaua watu? Watu na basi mnafanya kazi na wao. Aisha, cheki. Akaamua kutumia nguvu za magic sasa kujionea kila kitu venye na ambavyo kiliweza kufanyika.
这世上真的有神宝。你再病，我给你压。
Kwa hivyo baada sasa mtazamaji hapa barashika basi ya huyu jamaa, yani huyu master kuweza kuona ukweli wa maneno kwamba na kote basi Virus yamegeuka na kuwa msaliti. Akadai sasa Virus lazima akabidhianwe na yeye once and for all. Lazima akabidhianwe na yeye mara moja na ya mwisho. Bas. Master. Na unasikia mtazamaji, huyu master ameishi kumeditate chini ya ardhi. Ameishi kumeditate chini ya ardhi. Alafu ujaribu kumchokoza. Sasa naye manzi, cheki naye Kiukui. Kiukui alichukua uswadi akadai hapana. Wewe bwanagu, wewe ni soja. So I am also a soldier. Okay, punguza bagi mrembo.
我知道。
Manzi akamwambia hapana. Mimi nataka tuende vita. Kama baya baya, tukienda tukufe ni sawa. Tukienda tuwaue ni sawa. Kama baya baya. Wewe fanya hivi, wachana hapa barishika basi na maneno ya kwenda vita. Wewe utanigoja. Akapigwa statue inda.
Alipigwa statue na kisha hatimaye jamaa wetu akamchukua na akamseti kwa farasi star kama hiyo. Kisha akaamurisha ile farasi iweze kumpeleka manyumbani. Cheki. Oe, farasi, nataka upeleke huyu manzi manyumbani mara moja. Na kisha hatimaye basi farasi ikachomoka. Unaona farasi, mtazamaji, inaambiwa vizuri ipeleke demu nyumbani na inakubali. Na nyinyi wanaume wenye mko hapa, beshte yako akikwambia ati vavara ye, nimechelewa kidogo, siuende uchukue demu yangu mupeleke nyumbani. Hey. Badala achukue demu yako ampeleke nyumbani kwako, anampeleka kwake na anamuoa. Na kesho ukijaribu kwenda kumuuliza ati wewe nini, anakutolea paga. Akwambia wewe, achana na bibi yangu wewe. Haya, sawa sawa.
吞噬人心。
Sasa naye master alikuja akamwambia, Bersi, wewe umefanya makosa kubwa zaidi. Umefanya makosa kubwa sana kwa kujaribu hapa basi kujaribu kufanya nini? Kwa kujaribu kusaliti master wako. Umeangamiza General Wuma.
杀了你！
That was a very big mistake. Gaidi akamwambia hata wewe nataka kukuua. Utaniua namna gani na mimi ni master wako? Utaniua uniue? Uniue namna gani na mimi ni master wako? Utaniua kivipi na mimi ni master wako? Ra, master na BRC. Master na BRC. We! Walala yaye. Nakumbuka mtazamaji hapa bado basi BRC bado ako na nguvu kidogo na ambazo basi anagaiwa hapa bado basi na huyu moka wako weru. We! BRC. BRC na master. Ukunako jamaa wetu hapa bado basi Jizen na moka wako weru. Walala yaye. Unaona venye na ambavyo amejichora anakaa kama moka wako weru. Venye na ambavyo basi amejipaka paka anakaa kama moka wako weru. Wewe akaanza kumpiga master chu. Unaona master akaanza kublock mishipa za damu. Kumbuka huyu ni master. Akaanza kublock mishipa za damu. Kwa hivyo sasa damu ikakosa kutabaa vizuri kwa mwili.
拔出他！
Oe, nimeweza kutambaa hapa basi, nimeweza kufanya nini? Nimeweza kuziba mishipa zote za damu. Kwa hivyo tuweze kuvamia. We, ala kachomo ile hapa basi ile Jada, ile mistake kwa hapa basi treasure. Wa kisha wa shalala. Jamaa kanyonywa nguvu zote zenye alikuwaga nazo. Nguvu zote na ambazo alikuwaga nazo zikanyonywa. Jizen.
还是敌不过你，
Yani unataka kusema ati sasa ati wewe ni mdedri kuniliko? Nikaambiwa sikiza Vavarai.
作恶
Wewe ndio ulisaliti ukaanza kuwa mtu shetani. Atakuwa mtu shetani. Kwani ni nani hanaga kaushetani kake? Eh? Ni nani huyo mwenye hanaga kaushetani kake? Vavarai, ukisema kwamba na kweti mimi ni mtu shetani, kaa ukijuaga kwamba na kweti kila mtu ako na kaushetani kake.
你隔阵前，
Ukae ukijuaga kwamba na kweti kila mtu ako na kaushetani kake.
师傅，
Master, ni kweli mimi ni msaliti. Master, ni kweli mimi ni msaliti. Na kwa hivyo mimi nafaa kuuawa. Na mwenye ambaye anafaa kuniangamiza, Master, manze ni wewe. Mwanzo wewe ndiye master wangu. Enyewe master akamwambia, once wewe ni msaliti, hakunaga cha kubebeleza mtu. Katwa kumalizwa. Master abana machizo. Kisha akampatia jamaa wetu ile Jade. Akaweza kumpatia hapa basi kijana wetu ile ukipenda zaidi Mystical Treasure, na wakakuja wakaizika chini ya kimuti star kama hiyo, wakidai kwamba na hii burungo haifai kutumiwa na mtu yoyote yule. Mtazamaji, naaminika hapa basi ile burungo ukiichukua na kisha tima hapa basi utoe binti moja kafara, ile burungo inaweza ikakufanya imoto. Sikiza.
至于
Ati ukichukua ile Mystical Treasure uweze kutoa hapa basi binti moja basi kafara, wewe mwenyewe utakuwa hapa basi imoto. Utafute manzi moja kisha hatimaye umtoe kafara kwa ile Mystical Treasure. Ukunako jamaa wetu akafahamishwa sasa nao, you are the protector of Church Kingdom.
Automatically na kupromota hapa basi unajiunga na kikosi cha wana 12 Shadow Guards. Unaona? Nimekupromota. Kwa hivyo kutoka leo hii wewe ni mwana 12 Shadow Guards. Lakini jamaa wetu, ai, kaambia master, unajua ni aje master? Niko na kamrembo plus, yani niko na kamrembo na kuna venye na ambavyo manzi
劫难将至，赶紧修炼。
sioni kama nitakuwa protector. Lakini master aliweza kumpatia hapa barishika basi a golden cube. Akamwambia hiyo burungo nataka ukaage nayo.
跟你说，
Lakini mtazamaji, jamaa wetu yeye mwenyewe fikra zake zote ziko kwake hapa barishika basi Kiukui.
这里
Unaona? Fikra zote zake ziko kwake Kiukui. Kwa hivyo hata akiambiwa na master kwa hapa barishika basi the protector of Church Kingdom, alimwambia hapana master, mimi niko na mrembo, nataka kuwa na Kiukui.
我的恩泽，希望能伴在秋
Master hakuwahi dhania kwamba na kweti Kiukui, Master hakuwahi dhania kwamba na kweti jamaa wetu anaweza akakataa amri zake juu ya mtu mwingine yote yule. Kwa hivyo master akamwambia ni sawa sawa basi, kama umeamua hivyo basi, kama umeamua hivyo, well and good. Well and good. Kama hivyo ndivyo na ambavyo basi unataka, mimi sina wasiwasi wowote ule, mimi nitakuachilia uende. Asanti master. Asanti master kwa kunielewa. Thank you so much master. Nimeinama kutoa heshima basi. Nimeinama kutoa heshima zangu nikikwambia thank you so much Mr. Master. Na kisha hatimaye jamaa wetu akachomoka akaamua kwenda kumtafuta Kiukui. Sasa kumbe naye Kiukui juu ya kuona ni kama jamaa wetu alimuachaga, yeye kazi yake ni kukunywa kamnyweso. Unaona? Kazi yake ni kukunywa karofu. Wolele yai. Kazi yake huyu Kiukui mtazamaji basi inakuwaga ni kukunywa kamnyweso. Oi. Anapika chakula yote anaiweka hapo. Enyewe manzi mtazamaji ni mrembo. Wolele yai. Manzi mwenyewe ni mrembo. Washalala. Manzi mwenyewe kusema ukweli basi ni mrembo. Sasa wacha muone jamaa wetu. Kai. Kai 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 kai. Kwenda. Kwenda. Mbona sasa unakuja? Wewe. Sasa mbona unakuja na najua bado utaenda. Lakini jamaa wetu alimwambia manzi, sitawahi kuacha tena Kiukui. Kiukui, manze sitawahi kuacha tena. Mimi nataka tukae na wewe. Ha, Kai, una uhakika ama uniambie hivyo alafu uniwache? Si wewe ni mwana 12 Shadow Guard? Akamwambia hapana.
不配做。
Mimi niliambia master staki hiyo kazi.
病的
Mbona unakaa ni kama unanidanganya? Kamwambia wacha kuhofia ati kwamba na kwati mimi nitakufa juu ya kutumia magic sana. Tumeona mtazamaji, kila wakati jamaa wetu akitumia magic huwaga anatapika damu. Unaona? Na inakuwaga ni kama ugonjwa, ugonjwa na babasi unaweza ukakuua. Kumbe wakati huo huo yule mwanzo wa kigaidi naye hapa barashika basi moka wako eru alikuja na kisha tuma basi akaamua kuiba ile burungo. Hebu tukuje kupata naye hapa barashika basi Dr. Joel. Dr. Joel ni wakati anatafuta dawa ya kutibu hii virus ya corona. Hii mnashindaga hapa ati mkisema ati ni kutibiwa na dawa za acha mimi nitumie dawa za kienyeji. Dr. Joel ndiye huyu anafanya research aone kama ataweza kutengeneza hapa basi nini? Ataweza kutengeneza ukipenda zaidi basi dawa ya virus ya corona. Lakini kidogo hivi akaweza kuona hapa basi kijikaratasi fulani na ambacho kinabonga kuhusu ile basi Mystical Treasure. Ati kwamba na kweti ile Mystical Treasure inaweza ikakufanya ukue immortal. Lakini punde si punde kwake Dr. Joel kuna mtu alikuingilia.
昨天
Kuna mtu fulani mtazamaji alikuingilia kwake Dr. Joel na akampepeta. Sababu ya kumpepeta hatujui. Sababu ya kumpepeta hatujui, lakini kuna mtu alikuingilia kwa territory zake basi Dr. Joel na akawacha basi ameweza kumpepeta. Akawacha akiwa amempepeta.
怎么了？
我去洗个脸。
Wolele ye. Sasa naye jamaa wetu basi wakiwa hapa basi area zenyewe hizi. Kidogo hivi Kiukui akaamua kwenda huh? Kidogo hivi akasikia duru tena. Wai, kai nimebebwa. Ati umebebwa. Kwani siku hizi mwewe wanabeba binadamu kweli? Itakuwaje unasema ati umebebwa na sikuoni? Ni kweli umesema umebebwa, lakini mimi sikuoni manzi. Kwani umebebwa ukapelekwa wapi? Kwani umebebwa ukapelekwa wapi wewe? Aisha, kwani umebebwa ukapelekwa wapi nani? Walala yaye washalala. O kijana wetu hapa barishika basi akaona nini? Akaona vipepeo. Akakumbuka wakati mmoja wakiwa kwa territory zake Dr. Joel, walionaga akiwa na vipepeo mingi sana. Unaona? Wakaonaga hapa basi akiwa na vipepeo mingi tena zaidi. Kwa hivyo jamaa wetu akajua automatically huenda basi Dr. Joel ndiye na babasi ameweza kumteka nyara manzi wetu. Sasa na shida Dr. Joel atateka manyara manzi wa kitu gani? Na already tayari Dr. Joel amezeeka. Kufika akapata Dr. Joel. Oh yeah. Dr. Joel alipigwa vita vibaya sana. Dr. Joel alitandikwa vita videdri tena zaidi. Maskini wa Mungu Dr. Joel. Jamaa wetu akaamua kutumia ile magic yake. Akaamua kutumia magic yake kuona ni kwa nini basi Dr. Joel akaweza kufanyiwa hapa basi haya yote, lakini anaogopa mwanzo ile magic, the more anaitumia the more anakaribia kudedi. Unaona, the more anaitumia the more anakaribia kudedi. Jamaa wetu basi Jizena, kijana wetu basi Jizena, the more basi anatumia hapa basi ile magic, the more anakaribia kudedi.
你说的金属给人
Ndipo aliweza kuona kwamba na kwetu Mystical Treasure inaweza ikafanya hapa barishika basi mtu akuwe na nguvu mingi sana. Inaweza ikafanya mtu akuwe hapa barishika basi na nguvu zisizo za kawaida. Kwa hivyo jamaa wetu akaamua kuelekea mpaka pahali na ambapo aliweza kuficha basi ile Mystical Treasure wakiwa na master. Kufika Mystical Treasure manze imebebwa. Kufika Mystical Treasure haiko, manze imebebwa tayari. Ah, nani akaibeba? Nani akaibeba basi Mystical Treasure? Ah. Jamaa wetu jaribu kupakua pakua, lakini wapi? Mystical Treasure manze imebebwa tayari, na walikuwaga na master wakificha ile Mystical Treasure walikuwaga na master. Kumbe mtazamaji, ni kufahamisha tu kinagaubaga, huyu master na yeye alishasoma na akajua kwamba na kwati basi ukiwa na ile Mystical Treasure inaweza ikakufanya immortal. Unaona, inaweza ikakufanya immortal ile Mystical Treasure inaweza ikakufanya ukuwe immortal. Na kwa hivyo master akaichukua yeye mwenyewe, ndiye na babasi aliweza kuvamia, ndiye na ambaye aliweza kumvamia Dr. Joel, akamnyonga na akamuua.
你是葛震的，
Huku mpaka mazi alimuuliza, wewe ni mastake Jizen? Akadai Jizen ni mtu wa wana sana. Mwanzo alimsaliti juu yake huyu manzi, alinisaliti juu yako.
我让他加入，
Kwa hivyo mimi siwezi hapa basi nikamwamini kwa vyovyote vile.
他却为你
Kutoka leo hii yeye sio mwanafunzi wangu. Nilimwambia fanya kitu akakosa kukifanya. Kwa hivyo mimi dangamanya ni mimi dangamanya.
生
你放我下来！
你们于田人，百年出一人魅，神宝显示，你才会出现。月圆之夜，以人魅之名，可泄神宝煞气。
Na ndipo aliweza kumfahamisha hapa barashika basi huyu sasa akafahamishwa sasa, wewe kazi yako yani sababu kubwa ya kukuleta ardhi hizi ni kuteketeze.
说什么？
Kai, ati uniteketeze kawina kama we. Akabua furmu ndio hiyo.
该上路了。
So wewe na kuteketeza, kisha mimi na akwaya nguvu zote zenye ziko ndani ya hii Mystical Treasure. Wa! Akamvalisha ile Jada, akaweza kumvalisha hapa barashika basi ile necklace.
搞死了你，
Kisha akaambiwa sasa hapa barashika basi nataka uteketee to death. I want you to burn to death so that naweza nikachukua hizi nguvu zote. Na akaambiwa in fact you are so honored, yani wewe kifo chako basi ni kifo na ambacho kimeheshimika sana.
Lakini right on time jamaa wetu alikuingilia Jizena. Jizena alikuingilia kamuuliza master, kwa nini master?
你是来送他，还是要阻我？
Master akamwambia mimi nataka kuwa immortal. Tafadhali master, wacha huu upuzi.
一辈子活
Mimi nataka kuwa immortal.
能命，
Kabla hakuna kitu kama immortal, Mungu tu ndiye immortal.
分别我可以。
Mungu tu ndiye immortal.
放了他，
Tafadhali mwache master. Mwache master. Mwachilie manzi wangu tafadhali master.
为了一个女人，
Wewe Jizen, nikakwambia ufanye kitu ukakosa kunisikiza juu ya huyu mwanamke.
师傅
Ukakosa kunisikiza juu ya huyu mwanamke. Na unadhania ati mimi nitakusikiza?
那就
Ai, kwani iko nini? Jamoto kamuuliza, kwani unafikiri unaweza pigana vita gunia gapi? Ati kama naweza nikapi, yani unauliza naweza nikapigana vita gunia gapi? Basi kuja tuone. Kama unataka kuja unaweza nikapigana vita gunia gapi? Kuja nikuonyeshe. We Master na kijana wetu Jizena Basha Ba Ba Basha The Mystic Treasure ikuwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Why? Master akaweka uswadi hapa barashika basi moto. Akaweka uswadi moto na kisha timu hapa barashika basi akaamua kumteketeza manzi wetu. Mwanzo yeye anataka zile nguvu. Anataka zile nguvu. Anataka zile nguvu na ambazo anadai kwamba na kwa zitamfanya kuwa immortal. Lakini naye jamaa wetu anamuuliza master, hey, unawezaje ukamaliza bobo yangu ati ndio upate nguvu? Hey, master una wewe ageuka muno. Hata wewe umekuja muno muno. Hata na wewe master umekuja sana sana. Lakini jamaa wetu ile kugogwa na gogwa, ile kuwekelewa anawekelewa manze hujawahi ona. Ua. Ile kuwekelewa anawekelewa. Ua shalala. Kuwekelewa yenye na ambayo anawekelewa manze hujawahi ona. Sasa jamaa wetu akashindwa, hoi, nitafanya nini kumwokoa Kiukui? Ua shalala. Na unaona jamaa wetu kugongwa, mtazamaji anagongwa, ungedhania ni kitu na ambacho kinagongwa kikasusiwe.
于天人只要
Ungedhania ni kitu na ambacho kinagongwa kiende kikasusiwe.
今天、明天
Jamaa wetu akacheke kaona hapana. Manze ni kudedia na dedi. Manze ni kudedia na dedi. Sitakubali uwe manze. Pato moja. Master anadai anataka kuwa immortal. I want to be God.
你就去见
Yeye anadai ati anataka kuwa Mungu. Lakini ndipo jamaa wetu aliweza kukumbuka hapa barishika basi magic, akachomoa ile nini? Akaweza kuchomoa hapa barishika basi ile jade. Hayae. Inenogo. Kisha hatimaye hapa barishika basi mtazamaji, ile jade ikachukuliwa na manzi wa kigaidi. Manzi na babasi ameishi kufuata hapa barishika basi ile jade. Muka wakweru, muka wakweru akaamua kutumia magic kuweza kuchukua ile jade. Naye jamaa wetu akaweka nguvu hapa barishika basi kwa miguu, kisha asante sana, akazima ule moto, akazima moto mwanzo hapa barishika basi. Sasa nia yake ni kuweza kumuokoa manzi wetu. We, nia yake ni kuweza kumuokoa manzi wetu. Na manzi wa kigaidi fasta fasta akachukua ile jade. Jade yenyewe ndio hiyo, akaweza kupokonya hapa barishika basi ile jade. Wa shalala, yule manzi wa kigaidi. Sasa wakati master aliona hivyo, wa, na unaona huyu naye ni muka wako weru. Manzi wa kigaidi anakuweka muka wako weru. Sasa alichukua jade na akatoweka gishaitani kali, akatoweka gishaitani kali basa. Na yeye master sasa akatokwa na wazimu. Cheki wewe ndiye umezuilia mimi nikuwe Mungu. Wewe chunga sana Jizena, uchunga sana Jizen. Master ametokwa na wazimu, master ametokwa na wazimu. Cheki. Oh yeyai. Maskini wa Mungu kijana wetu Jizena wekelewa baya mbovu. Oh yeyai Jizena. Kisha master akachukua uswadi, lakini jamaa wetu akakumbuka, wewe si unakumbuka ukinipatia hapa basi the golden magic?
我
Utapenda. Utapenda.
就
Akaamua hapa basi basi wewe lazima nitakuua. Lakini kwenda kumwangamiza jamaa atakatumwa Golden Magic. Kisha akaamuka hapa basi basi ni kama hajaguzwa. Bas. Master, umenitandika ya kutosha. Sasa ni wakati wangu ni kugonge proper. Ni wakati wangu ni kugonge venye na ambavyo basi inafaa. We, ala, ni wakati wangu ni kuwekele venye na ambavyo basi inafaa. Kijana wetu hapa basi basi Jizena. Jizena. Kisha Kirata. Master akaona hapana, hii ni noma. Hata yeye akatoa yake, hata yeye akachomoa yake. Kumbuka ndiye na babasi aliweza kumtrain kijana wetu hapa basi basi Jizena, ndiye na ambaye kamtrain jamaa wetu Jizena. Kwa hivyo hata na yeye kofiti, we, hata na yeye kofiti. Jizena washalala, Jizena we, zile nguvu zinapatana kupatana, lakini yake jamaa wetu Jizena ikamzidia master. Ngai, yani nilikutrain uniue? Kwani binadamu hamunaga asanti? Mtu anakutrain kitu alafu unaitumia kumuua. Kama wewe unataka yani kuitumia kuniua na wewe ndiye na basi ulinitrain, mbona mimi nisiitumie kuweza kujidefend? And the best way of defense is attack. The best way of defense, mtazamaji, na kuwaga ni attack. Walala yaye. Kisha jamaa wetu akamtazama hapa barishika basi yule manzi. Oh yeah. Maskini wa Mungu manzi wetu Kiukui. Kiukui, uko uhai ama umekufa? Kiukui, uko ama umededi? Kiukui. Kiukui, uko namna gani? Ala. Oh yeah. Enyewe mtazamaji, hapa kuliweza kuanguka kitanzi, lakini master akapepetwa, akapepetwa kumalizwa basi na kijana wetu hapa basi Jizena akapepetwa kumalizwa na kijana wetu Jizena. Lakini baada ya miaka kadha wa kadha, jamaa wetu akateremka hapa basi kwa ile underground temple, akakuja basi kwa ile underground temple kijana wetu basi Jizena, na kisha timu sasa hapa basi akateka cover akiwa sasa kama master. Na hii mtazamaji ni baada ya miaka kadha wa kadha. Unaona? Hii ni baada ya miaka kadha wa kadha. Walala yaye. Na venye basi miaka inasonga ndivyo bado jamaa wetu anaendelea basi kukua. Lakini wakati mmoja kulikuja kajamaa fulani. Master, pole sana kwa kuamsha. Mimi naitwa Waichikui. Mimi naitwa Waichikui. Unaona mtazamaji, jamaa wetu mpaka sura imebadilika. Mwanzo unasikia ni miaka kadha wa kadha imeweza kupita. Ni miaka kadha wa kadha na ambapo basi imeweza kupita. Sasa yule Waichikui alimchukua jamaa wetu na kisha timu hapa basi basi akamleta kwake Kiukui. Kiukui na yeye ameishi kumgoja jamaa wetu akuje amuoe.
我
Ajabu ni kuwa mpaka wakati na ambapo aliweza kumuona jamaa wetu hakugutuka kama ni kijana wetu. We, unataka wine? Leta dhahabu. Dhahabu ndizo hizo. Manze akamwambia hizo dhahabu zimetosha hata mimi basi niweze kukufurahisha venye na ambavyo kunafaa.
他为了一个妓女，成了活死人。男人我见的可比你多。
Manze kama nimepatana na watu wengi sana, watu na ambao wanataka kujifurahisha na mimi, watu wengine na ambao wanataka kunikula mpaka masikio. Yaani nimepatana na watu wa kila aina, lakini sijapatana na mwanaume kama mwenye na ambaye nagojaga. Kuna mwanaume mmoja na ambaye nagoja. Sasa manze anashidaga akidai kwamba na kweti ataishi kumgoja. Unaona? Anashidaga akidai kwamba na kweti ataishi kumgoja jamaa wetu hapa barashika basi ukipenda zaidi Jizena akuje amuoe.
接我的
Manze anadai hata kama ni miaka 12 bado atagoja.
桃花开。
Na bwanake akikuja mambo itakuwa mzuri. Unaona? Manzi anasema mimi nagojaga bwana yangu akuje hata kama nitagoja miaka 12. Okay, ndugu ikale wega, si ukae vizuri uache kuanguka. Ha, sasa juu umelipa dhahabu, unataka aje? We, mimi hakuna kitu nataka. Kai, yani unataka kumaanisha wewe unanipea dhahabu for free? We, kaa nazo. Kama kupatiwa dhahabu unataka kujipeana, hey, wewe kaa. Mimi sitaki. We, mayiro nanu. Miata dongani ya hii. Toro na kemoda. Yaani ina maana mimi sitaki mambo zako. Mimi sitaki stori zako. Mimi aba nataka hizo story. Wow. Na kisha tumebasi jamaa wetu akaamua kuchomoka. Mwanzo mpaka manze hakujua kwamba na kwetu huyu ni jamaa wetu basi Jizena. Manze ameshakuwa mrevi, anadai kwamba na kweti anagojaga bwanake akuja amuoe. Na huyo mwenye na baba anadai huaga anagoja. Amini usiamini ni huyu jamaa wetu. Unaona? Ni huyu kijana wetu. Walala yaye. Huyu kijana wetu ndiye na babasi manze anadai hapa barashika basi huaga anagoja. Lakini manze wetu alishindwa. Ai? Ni kwa nini nahisi ni kama huyu mtu namjua? Kwa nini nahisi ni kama najua huyu jamaa? Kwa hivyo manze akachomoka na akaamua kumtuma kijana wetu hapa barashika basi Jizen. We! Mtu mmoja sijui. Chukua hiyo burungo. Bwanangu anakuwaga mjeshi. Ukimuona
抹上这个能当红袖坊的头牌。
mwambie akuje nitafute.
人什么模样？
Akaulizwa bwanako anakaa namna gani? Kadai bwanangu ni mhandsome.
英雄就会有人给你讲他
He is a hero. Ukimuona nenda umwambie bado namsubiri. Okay, nego mwira. Nitamwambia. Kama unataka basi niende nikamwambia. Bishi bishi nikimuona mimi nitaweza kumwambia.
啊。
Ha, mimi sitakagi wanaume kama hawa watu wa ujinga hivyo. Mtu analipa dhahabu na hakuna kitu yenye na lakini kidogo hivi Manzi ndipo aliweza kuonaga hapa barashika basi kale kaburungo na ambako aliweza yani aliwahi patiwa na jamaa wetu. Wala yaye haka kaburuko aliwahi patiwa na kijana wetu na ndipo aliweza kugutuka. Kumbe huyu ndiye hapa barashika basi Jizena. Lakini Jizena alichukua swadi wake na yeye akaamua kutamburuka. Yeye ndiye the master na akadai I will remain to be the master. Mimi sitaki stori zako. Jizena akachomoka na akadai atahakikisha kwamba na kweti hakuna mtu mwingine basi na ambaye atawahi pata ile hapa basi the mystical treasure. Lakini mtazamaji, wakati huo huo naye mka wako Erudie huyu bado anataka ile mystical treasure, anataka nguvu za ile mystical treasure. Cheki, akona mystical treasure, sasa ni nguvu zenyewe anataka. Unaona, anataka nguvu zenyewe. Je, atazipata mystical treasure? Sehemu ya pili hivi karibuni. Otherwise, Mystical Treasure wana dakika ni za mwisho mwisho.